Wapenzi watazamaji popote mlipo, seneta wa kaunti ya Nairobi, kiongozi wa Linda Mwananchi Edwin Sifuna ameweza kuombwa na wananchi wa kaunti ya Garissa kumkamata gavana wao mwenye anaitwa Nathif Jama baada ya gavana huyo kuiba pesa za kaunti ambazo zinapaswa kufanyia ama pesa ambazo zilitolewa na zilipaswa kufanyiwa au kutumika kufanyia maendeleo katika kaunti hiyo ya Garissa.
Hii video naomba ifikie Steven Sifuna. Sifuna, tunakuomba pia huyu gavana wa Garissa umkamate. Huyu pesa ya Garissa amemaliza yote, amemaliza yote, hakuna maendeleo amefanya, barabara imeharibika, hakuna maendeleo yenye inaweza gusika. So tafadhali tunakuomba ukamate huyu. Huyu hata hawezi kukimbia kama ile ya Samburu. Huyu amenona, hawezi kukimbia. Sifuna, tunakuomba kama youth wa Garissa, hebu kamata hii pia, hii hata haiwezi kimbia. Tunashukuru.
Taarifa hizo kutoka kaunti ya Garissa kutoka kwa wananchi kwamba Edwin Sifuna ambaye ni seneta wa kaunti ya Nairobi na aliye vile vile katika kamati ya kukagua jinsi ambavyo pesa za kaunti zinatumika katika taifa letu la Kenya, kumkamata gavana wa kaunti ya Garissa inakuja siku chache baada ya Sifuna kuongoza kikosi cha maseneta ambacho kiliweza kumkamata gavana wa kaunti ya Samburu Lati Lelelit, kipindi ambapo aliweza kufika katika majengo ya bunge la seneti, lakini akashindwa kueleza jinsi ambavyo alitumia pesa ambazo serikali iliweza kupeana kuelekea kwa kaunti ya Samburu kufanyia maendeleo.
You have to be at the Senate. Yes. Come to the Senate. You have to be here, not at the gate.
Bwana heshima. How can you push a member of parliament?
Why are you pushing?
He should be arrested.
For what? Which member of parliament? What is the member of parliament?
Citizens arrested. Citizens have arrived. Look at the constitution. He's a suspect. Unanijibu kama nani? Beba hiyo mwizi aende huko.
Cha kushangaza mpenzi mtazamaji, baada ya Sifuna kuongoza hicho kikosi kilichomkamata gavana huyo wa kaunti ya Samburu Lati Lelelit, ambaye alishindwa kueleza jinsi ambavyo serikali yake ya kaunti ya Samburu ilivyotumia mgao wa bajeti ambayo ama ambao waliweza kupewa. Huyu gavana out of shame alienda katika kaunti yake akalipa vijana waweze kuandamana na kumkashifu Sifuna eti kwamba Sifuna amefanya vibaya kumkamata huyo gavana wa kaunti ya Samburu. Na wajinga katika kaunti ya Samburu, ndio ninawaita wajinga Kwa nini? Mnasaidiwa, pesa zimeibwa. Gavana ameiba pesa ambazo wananchi wangechimbiwa hata maji ya kunywa katika kaunti ya Samburu, kwa sababu wananchi katika ile kaunti ya Samburu hawana mahala ambapo wanatoa maji ya kunywa. Gavana ameiba pesa za miradi kama vile ya maji, kuunda barabara, ameweka kwenye akaunti zake. Alafu mnakuja mnalipwa, mnaandamana eti kwamba Sifuna ameweza kumkamata gavana wenu. Sasa nyinyi ni wajinga au vipi? Mnasaidiwa pesa za maendeleo ambazo zimeibwa na gavana zirudishwe, lakini nyinyi mnakataa kusaidika. Mnasema kwamba ni heri muendelee kusalia na viongozi wenu ambao ni corrupt. Ni heri muendelee kusalia na gavana wenu ambaye ni mwizi. Angalia jinsi ambavyo wananchi walilipwa baada ya gavana wao Lati Lelelit, huyu mwenye uliona hapo, aliweza kukamatwa na Sifuna. Wananchi wakaandamana wakimtusi na kumchamba Sifuna.
Osoli kutoka Archers Post, Waso Ward, Samburu County. Sisi kama warembo wa Waso Ward, hiyo kitu yenye gavana wetu alifanyiwa ni ya uchungu sana.
Sana, sana, tunasikia uchungu sana.
Gavana wetu alijitoa kutoka, alikuwa function Baragoi, na akatoka kutoka Baragoi akajipeleka mpaka hiyo Nairobi, na wakati amefika hapo akafanyiwa unyama ambaye sisi haijatupendeza na hatupendi, na hiyo ni madharau. Lati anafaa kuheshimiwa kama rais wa Samburu County. Sisi kama warembo, gavana wetu amekuwa mbele sana kutusaidia, na tunaweza sema kwa hii miaka ambaye hata miaka 5 ijaisha, Lati amesimama na sisi kama warembo wake, kama watoto wake, kama madada yake, na hatujawahi kosa.
Mr. Speaker, can you imagine? They say we embarrass them there. A governor comes and his records are so bad that when he is asked to read them, he says he has forgotten his glasses at home because he knows if he reads that thing, he's going to be so ridiculous. Speaker, who is embarrassing who? Who is embarrassing who? This house only operates on two things, two reports. The report from the Auditor General is brought to us and the responses from the governors. Your responses are so bad, you are embarrassed to read them. But somehow, Sifuna is the problem. So, Speaker,
Huyu gavana bado wa Samburu Lati Lelelit alienda up to an extent akalipa wazee kutoka kaunti ya Samburu wakuje wamfanyie sijui ni tambiko, sijui ni kumuosha dhambi ya wizi, wakakuja wakamfanyia maombi ya kibinafsi. Sijui haya maombi yalikuwa ni kuosha dhambi. Kama aliweza kuoshwa dhambi, alirudisha zile pesa ambazo aliweza kuiba. Sometimes wananchi, hapa ndipo viongozi huwa wanatuona kama sisi ni wajinga. Yaani wanaiba kitu kama tuseme 1 billion ama wanaiba 500,000, 500 million, not thousand, 500 million. Wanakuja wanatumia 2 million kuwahonga wananchi waandamane, jinsi ambavyo umeona hapo wakiandamana, kuhonga wazee wakuje kuomba na kumuosha dhambi. Alafu hizi 498 million, I'm just approximating, anaziweka kwa benki, anaendelea kukula na familia yake polepole pole. Kipindi ambapo maseneta kama vile Edwin Sifuna wanatusaidia we recover the stolen money ambazo zilikuwa zinapaswa kufanyia maendeleo, sisi tunalipwa, tunasema kwamba ni heri tuendelee kubakia na mwizi wetu. Huu ndio ule ujinga ambao Wakenya walifanya 2022, wakasema kwamba wacha tumchague Ruto mwizi.
Huyo ndio mwizi tunataka. Sasa hivi Wakenya wanalia, wanasema kwamba huyo mwizi aende.
Masla. Mikitashama. Loipo. Olorok. Naseyiai. Oropil.
Ayiolo mikinchoo taa Enkai nkishon. Tabarata. Sedekwe. Tarami. Okorana. Etii ntolu. Mikintiemu. Nkai oldonyo. Leng'iro. Nitulutoyie. Nepapari. Mikinchoo. Nkai ai.
Kwa nini raia wa kaunti ya Garissa wameweza kumuita Bwana Sifuna aweze kuwasaidia kumkamata gavana wao mwenye anaitwa Nathif Jama? Namba moja ni kwa sababu wananchi wanasema kwamba Bwana Nathif Jama ameiba pesa za wananchi ambazo zilitumwa katika kaunti ile kufanyia wananchi maendeleo. Hakuna maji ya kunywa, hakuna barabara safi, hakuna madarasa, mahospitali hakuna madawa. Ameiba zile pesa, ameenda kuinvest Nairobi badala ya kuinvest Garissa kwenye kaunti yake. Na mimi ninajua wameiba kiasi kikubwa cha hela. Mwaka ujao watarudi wawaambie panga laini, wawapee mia mia mia, wawaambie kwamba sasa wao ndio wazuri wenye wanawapea mia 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 mia, bila kujua hiyo mia yenye wanawapea wanaharibu future yenu. They pay you 100 bob, you elect them again to go and steal more. Wakenya, unajua tunapaswa kuongea. Unajua tutakuwa tunaitisha kwamba ama tutakuwa tunasema kwamba William Ruto ni mbaya, lakini sisi wenyewe hatutaki kujisaidia. Nimeona another case, kuna hawa watu ambao walipatwa na 500 million kwa nyumba, wale wa Joel Sang, yule wa mafuta na huyu wa stima, wale wa Kale wenye walikamatwa jana. Imagine wameiba, wamepatikana na pesa 500 million kwa nyumba, alafu kuna vijana ambao wamelipwa pale mashinani kuandamana eti kwamba watu wao wanaonewa, na ndio maana waliweza kukamatwa. Imagine jinsi ambavyo uchumi ni mbaya sasa hivi. Kuna mtu mwenye yuko na 500 million kwa nyumba ameficha, na hizo pesa ameiba kutoka kwa serikali, na hizo pesa amefanya ukora. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Sasa imagine zile pesa zimepotea, alafu kuna watu ambao wamelipwa kuweza kuandamana wakisema kwamba watu wetu wamekamatwa warudishwe. Who bewitched Kenyans? Who bewitched Kenyans? Nani ambaye aliroga Kenya? Ama nani ambaye aliroga wa Kenya?
Wananchi power! Power! Wananchi power! Power! Sisi tunasema hivi. Sisi kama watu wa Baringo tunasema free Kiptoo, Kiptoo. Free nani? Kiptoo. Free nani? Kiptoo. Free nani? Kiptoo.
Mtoto ya nyumbani.
Sisi tunasema hivi. Sisi kama watu wa Baringo, we will not allow the use of state machineries to intimidate our people. Kiptoo ni professional wetu. Na jana Kiptoo alikamatwa. Na sisi tunaomba hivi. Tunaomba Kiptoo aachiliwe. Tunaomba aachiliwe. Tunaomba aachiliwe. Jambo la pili, sisi hatutakubali. Sisi hatutakubali mambo ya kutishatisha watu. Kama Kiptoo alikosea, the issue of arresting people using in a commando style, sisi hatukubali hiyo maneno. Kiptoo alisaidia kustabilize bei ya mafuta.
Namna hiyo.
Mafuta ya wakati ya Uhuru ilikuwa inaelekea 200. Lakini kina Kiptoo akastabilize bei ya mafuta mpaka imekuja chini. We will not allow His political enemies watumie state kukamata yeye.
Tukitaka kubadilisha Kenya, tulete uongozi mzuri, lazima mabadiliko yaanze na wewe. Hatuwezi kuwa tunatumika kuendeleza ufisadi. Tumekuwa tukilia hapa, oh, lazima tumalize ufisadi. Watu ambao ni wafisadi wakikamatwa, sisi ndio tunalipwa, tunaenda kuandamana. Angalia sasa kama Samburu, watu wanaandamana out of nonsense. This is stupidity. Watu wanalipwa kwenda kuandamana. Huu ni ujinga, na mimi siogopi kusema kwamba huu ni ujinga. Huu ni ujinga. Ni lini tutachanuka? Mtu mwingine amekamatwa na 500 million kwa nyumba. Hawa watu wenye walipatikana na petrol fake, vijana ndio wale wamelipwa kwenda kusema kwamba mtu wetu, sijui watu wa Baringo wanaonewa. Huu ni ujinga. Tutakuwa tunahitaji uongozi mzuri mpaka lini, kipindi ambapo sisi wenyewe ndio tumekataa kubadilika ili tuweze kuleta viongozi wazuri? Hatuwezi tukasema kwamba tutapiga kura kumuondoa mtu fulani, kipindi ambapo wewe unalipwa pesa, unajua kwamba mtu fulani ni mwizi, mtu fulani ameiba pesa za wananchi, amekamatwa ili kurudisha zile pesa zifanye maendeleo, alafu wewe unalipwa 50 bob, unaenda kupiga makelele eti kwamba wacha mtoto wetu. Nonsense.